Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
E bwana, mara tu baada ya msanii RAYVANNY kuweza kutoka katika lebo ya WCB na kuelekea katika lebo yake ya Next Level Music na kusimama kama CEO wa rekodi lebo hiyo kubwa ambayo inatarajiwa makubwa sana hapo baadaye, aliweza kutangaza kuweza kufanya kolabo na wasanii wengi kutokea hapa nchini Tanzania. Aliweza kutangaza katika Instagram yake kwamba anataka kuweza kufanya kolabo na wasanii wa nyumbani, lakini ilikuwa ni upande wa Insta story, na walijitokeza wasanii wengi sana kuomba collaboration pamoja na RAYVANNY Vanny Boy, lakini inavyodaiwa kwamba RAYVANNY aliweza kufanya collab na wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania, na ngoma nyingi sana ambazo anazo store ni ngoma kali za wasanii kutoka hapa nchini Tanzania, wale maarufu, lakini wengine wasanii ambao bado hawajafikia katika level za kuwa maarufu. Na inavyodaiwa kwamba anatarajia kuweza kuachia EP yake, na hii inasemekana kwamba kutokana na ngoma kuwa nyingi sana katika sehemu zake ambazo anahifadhia ngoma hizo, akadai kwamba akisema kutoa ngoma moja moja inaweza ikampelekea mwaka mzima ukaisha na ngoma zisiwe zimekwisha, kwa sababu ye mwenyewe pia ana ngoma zake binafsi, lakini pia ana ngoma ambazo ameweza kufanya na wasanii wengi kutoka katika nchi mbalimbali. Hivyo ili ziweze kutoka ngoma zote, ameamua kuweza kuleta wazo la kuzitoa ngoma hizo katika EP ambazo zitakuwa ngoma zikiwa na wasanii wengi kutoka hapa nchini Tanzania, na amedai kwamba ngoma hizo zitakuwa zikija kwamba yeye kama RAYVANNY atakuwa ameshirikishwa na wasanii hao kutoka hapa nchini Tanzania, na inavyodaiwa kwamba katika miongoni mwa ngoma hizo zilizoko katika EP ambayo itaweza kuachiwa, ameweza kuingia mpaka katika viunga vya Kings Music na kuweza kufanya collabo na wasanii watatu pale katika Kings Music. Miongoni mwa wasanii ambao inasemekana RAYVANNY aliweza kuomba collaboration pamoja na ALIKIBA, msanii mkubwa kutoka pale Kings Music, lakini pia inafahamika kwamba ALIKIBA naye anasimama kama CEO wa Kings Music, lakini pia ameweza kuomba kufanya collabo na Tommy Flavour. Na mpaka sasa hivi habari ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba wote wameshakubali kuweza kufanya collabo na RAYVANNY Vanny Boy, na amefanikiwa kuweza kurekodi ngoma akiwa RAYVANNY na ALIKIBA, na kinachosubiriwa sasa hivi ni ngoma iweze kukamilika akiwemo yeye RAYVANNY, ALIKIBA, lakini pia na Tommy Flavour. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi muda wote EP hiyo itakavyoweza kuachiwa itakuwa na vigongo ambavyo vitakavyoweza kuwastajabisha watu. Miongoni mwa wasanii ambao waliweza kuomba kufanya collaboration na RAYVANNY na mpaka sasa hivi collaboration hiyo imeweza kukamilika na muda si mrefu ametangaza kuweza kuiachia kama EP. Na tunavyofahamu kwamba RAYVANNY ni msanii mkubwa sana, ameweza kufanya vizuri na ngoma zake nyingi wakati yuko katika viunga vya Wasafi, nikiwa namaanisha katika rekodi kubwa hapa nchini Tanzania, Wasafi ikiwa inamilikiwa na Diamond Platnumz. Lakini nje ya nchi pia ameweza kufanya collaboration kubwa sana na wasanii wengi. Miongoni mwa wasanii hao ni ngoma kama Tetema ambayo ameweza kufanya na msanii mkubwa kama vile Maruma, na ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi imeweza kushika trending kubwa sana na imeangaliwa na watu wengi sana. Na ukiingia moja kwa moja katika ukurasa wa YouTube wa kwake RAYVANNY, unaweza ukaona Mama Tetema ni ngoma ambayo imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Lakini ukiingia moja kwa moja katika viunga vya YouTube ya Maruma, unaweza ukaona ni ngoma ambayo mpaka sasa hivi imetizamwa na watu wengi sana. Na miongoni mwa ngoma ambazo Maruma amewahi kusema kwamba tokea ameuanza mziki, basi Tetema, Mama Tetema akiwa na RAYVANNY ndo ngoma yake pendwa, na huwa ndo ngoma ambayo anapenda kuisikiliza mara kwa mara, na sio kuisikiliza tu, lakini pia anavyo perform anajisikiaga raha sana kuweza kuperform na kuweza kuisikiliza ngoma ya Mama Tetema. Na ukirudi katika usanii wa ALIKIBA, ALIKIBA ni msanii mkubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia katika viunga vya nje ya nchi hapa nchini Tanzania. Na ukija ukiangalia katika show zake nyingi ambazo anaweza kuzifanya akiwa pa Tanzania, mashabiki wengi wanaonekana kuwa na mzuka na munkali ule ambao ALIKIBA mwenyewe anauhitaji kwa sababu ya ngoma zake nyingi ambazo ameweza kuziachia. Mfano wa ngoma hizo kuna ngoma kama Seduce Me, lakini pia Ngoma nyingine kama Kadogo ni ngoma ambazo kubwa na zimeweza kusikilizwa na watu wengi sana. Na alishawahi kuweza kunukuliwa Alikiba akidai kwamba katika wasanii wa hapa nchini Tanzania ambao anatamani kuweza kufanya nao collab kama itatokea, miongoni mwa wasanii wao aliweza kumtaja Rayvanny, na katika ngoma ambazo amedai kwamba anapendaga sana kuzisikiliza ni ngoma ya Rayvanny Kwetu, ni ngoma ya kwanza ambayo Rayvanny aliweza kuirekodi kutoka katika viunga vya WCB, lakini pia kukiwa na ngoma nyingine kama vile Chombo, amedai kwamba ni ngoma ambazo huwa anapendelea sana kuzisikiliza na zinamletea hisia tofauti. Kwa hiyo kuweza kumuomba Rayvanny, kuweza kumuomba mtu kama Alikiba kuweza kufanya naye collaboration, naamini ngoma itakuwa kubwa kwa sababu kila mtu anamzuka na munkali wa kuweza kufanya collab ama kuweza kufanya kusikiliza mwenzake nini atakachoimba katika ngoma hiyo. Na tunafahamu kwamba kwa sasa hivi Rayvanny hayupo katika viunga vya WCB rasmi, ameweza kuondoka katika viunga vya WCB na anaweza kumiliki mwenyewe rekodi lebo yake na akiwa na maproducer wake, lakini pia akiwa na uongozi wake, nikiwa namaanisha mameneja na watu wengine kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana kumuona akiwa anafanya ngoma na Alikiba, na imekuwa rahisi sana kuweza kuenda kuomba collaboration kwa kina Alikiba. Hivyo tukae chonjo kwa sababu muda si mrefu Rayvanny anataka kuitetemesha nchi Tanzania, lakini pia katika viunga vya nje ya Tanzania. Lakini kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny pia aliwahi kutangaza kama itatokea msanii yoyote mchanga ambaye hajawahi lakini anajijua kwamba yeye mwenyewe ana kipaji, basi anaweza kumtafuta alafu kuweza kumfanyia majaribio kuweza kuangalia je anaweza kufiti, alafu kama atakuwa na fiti basi rasmi anaweza kumpatia mkataba katika rekodi lebo kubwa sana ya Next Level Music, ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukasema kwamba kama vile ni rekodi lebo ambayo inachipukia katika swala zima la mziki. Na ukiachana na hivyo, EP ya Rayvanny inatarajiwa kufanya makubwa sana kwa sababu wengi tunafahamu kwamba wasanii wa hapa nchini Tanzania kila mtu ana uwezo wake binafsi na mashairi yake yanakuwa ni mashairi makubwa ya kuweza kumfanya mtu akajisikia furaha. Ukimwangalia msanii kama Tommy Flavour kutoka Kings Music, msanii ambaye naye pia kwa sasa hivi anafanya vizuri, na inadaiwa kwamba Alikiba anadai ndo msanii ambaye anamtumainia makubwa, kwa sababu ukiangalia namna ya uimbaji wake, mashairi yake anavyoandika na vitu vingine kama hivyo, inaonekana kuwa msanii mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo kuwa katika collaboration moja na Alikiba na pamoja na Rayvanny itampelekea kuongeza kujiamini, lakini pia kuongeza pia utaalamu zaidi katika swala zima la kuweza kuandaa ngoma pamoja na wasanii wakubwa kama hawa. Kwa hiyo Rayvanny anatarajia rasmi kuweza kuachia EP siku za karibuni ambazo atashirikishwa na wasanii wengi sana kutoka hapa nchini Tanzania, na hii imeonekana tu mara tu baada ya kuonekana kuwa kimya sana na kutokujua kufanya swala zima kuachia ngoma yoyote kwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii tokea ameachia ngoma yake ya mwisho ambayo alikuwa katika uongozi wa Next Level, uongozi wake wa Next Level Music, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Pilipili Washa. Ni ngoma mpya ambayo inasumbua sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na ukiangalia ubunifu wa mashairi lakini namna ambavyo video imetumika, unaweza ukaona kwamba Rayvanny anastahili kuwa msanii ambaye ana rekodi lebo yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo naamini kwamba EP hiyo itakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika tasnia ya mziki wa hapa nchini Tanzania. Kikubwa tu ni kukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hiyo, nini maandishi mekundu, kisha kutatokea alama nyekundu, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini usisahau kucomment na kulike hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma, kinoma noma. Na hii ni Msafi Media.